And I knew Riggy G is a brilliant leader, is a very sharp leader, since I met him 3 years ago. Ladies and gentlemen, it will be messy. It will be messy sababu tumekuwa tukinyamaza since we assisted the outgoing president, that is for one term, yani one term, that is William Samoei Ruto. Because of his own, for, what do you call, poor planning. Listen, Kenyans, na si kwa majungu ama si kwa ubaya, we all supported William Ruto. And he knows very well that in Kenya, right from the poor, from the beggar, mchawi, mkora, mganga, pastor, all supported him 100%. But today now, a party called DCP is out. And this party is for everyone. Kwanza, I encourage everyone to join this party as soon as possible. To join your party, and then on 4th next month, at least we will launch it officially. You know, ya leo ilikuwa tu one fail, the way people walikuwa wamehype sana. Thanks so much, the bloggers for the government for really assisting us, because this is the first day that we talked about the party. Lakini walikuwa wameanza kusambaza kutufanyia marketing. That is okay. As of today, more than 1.8 million people washaingia DCP. As of this evening today, 1.8 million people washaingia. By tomorrow, by next week, I think before even to launch chama, watu watakuwa around milioni 8 ama milioni 9. Then before 2027, hey, watu watakuwa 14 million. Now listen, this party is for everyone. Malema is inside. I'm coming from Baringo County. Everyone is inside. Everyone who is clever, everyone who is not a sycophant is inside. Ile blunder Ruto alifanya, pole pole sana, nitafika pale. But I want to urge everyone, hii chama ni chama ambacho inakaribisha kila mtu, ni ya Wakenya wote. Sasa this is the party, the real Mama Mboga. We are willing and we have imagined even today, hii chama, Mama Mboga, boda boda, watu wa mechanicals, nani, ma drivers, hustlers wote, they will be in this party because hao the representatives ya kutoa ripoti from pale chini, kusikiza ground, hao ndio wanatupatia hii ripoti. And then Ruto akaassume, Ruto ali ignore, he ignored all these important people on the ground. Now Mama Mboga, this is the home for Mama Mboga, this is the home for boda boda guys, this is the home for all civil servants. Wale ambao tunajua tuliwacha pesa pale walikuwa wamenyoa, hata mimi nilikuwa nanyolewanga pale. And I know this is the home for all security officers in this country. Wanaume wanaumia, this is your home. This is the home for all the prisoners in this country. Every Kenyan diaspora, DCP party is your party. DCP party is your party. DCP party is your party. It is for every Kenyan, irrespective kama wewe ni tajiri, kama wewe ni maskini, kama wewe ni nani. And I'm really far. Can anyone check for me the network? Niko mbali kidogo. I'm like 800 kilometers from Nairobi. So I don't know whether the party, no, sorry, the network is okay. But I want to share with you guys that DCP party is the party for everyone. It was actually unveiled today. Ilikuwa tu mambo na party colors, the officials and all that. But next month, 4th, mambo itakuwa moto sana. Now let's go to politics. Let's go to politics. I want to actually request some guys from Mountain Kenya.
Na hapa lazima tusipembelezane. Guys, especially those guys from Nyeri County, especially those guys ambao tulikuwa tulifanya kazi pale kwa ofisi ya ODP. Some characters ambao wamesaidiwa na deputy president. Some characters ambao hata waelewi because some of them even came na wamekuja kuharibia sisi uhusiano ile tulikuwa nao. I want to tell my friend Wambuku Ngunjiri, please brother, just leave those nonsense kidogo kidogo brother. Just reason well, because Riggy G gave you an opportunity kuja kufanya kwa ofisi yake with that trust. And I know even when you were in that office, watu walikuwa wameanza kulia immediately, the people rejected you completely. And in fact even tulikuficha sana, we never wanted you to come to the public. Mpaka to that extent wakati ulikuwa unaingia ndege kama Riggy G anaenda Mombasa na back, tulikuficha kabisa kama banki. But listen, go to Jubilee. Nenda ukaunde Jubilee. Usianze kuongelea mambo ya DCP. Give respect to the deputy president because that is the legitimate deputy president. Just to be loyal, guys. Mimi, I was loyal to William Ruto before some characters kicked me out of that state house. Na nikakuwa kwa Riggy G. I am loyal to Riggy G up to date because this is the leader hataki uongo na hataki propaganda na hataki ujinga. He's a straightforward guy. So let us learn to be loyal. Mimi nimeletewa pesa, nimekataa. Nimeletewa pesa kutoka State House, nimekataa. Nimeletewa pesa, wakina Sudi wamenitafuta, nimekataa upuzi yao because I am loyal. I am loyal. Not unless otherwise, I'm still loyal to the Deputy President Rigathi Gachagua. So iwe jamaa Riggy G amewasaidia tu kutoka Nyeri jamani. Watu wa mlima, please mtusiwaibishe bwana. Msikuwa na watu wa tamaa. Kidogo tu kidogo kidogo mnanungunika kidogo ya nini? Riggy G ameshika Jubilee imeisha. Riggy G is the kingpin of Mountain Kenya region entire. Msikubali kununuliwa pesa. I remember my friend Godo, you know, the PA, the former PA ya Riggy G, you know, ulisaliti Riggy G na kupeleka fitina mingi State House. You're given a contract maybe for 1 year. You saizi I know you are regretting so much, Bwana Godo. And you are a very good person. Ulikuwa mtu mzuri. Ulikuwa unasaidia Riggy G wakati alikuwa mbunge. Ulimsaidia yeye sana. Mlikaa kama ndugu. Alikutrust. Lakini instead hata kama nikusaliti Bwana Ngotho, ungesaliti tu kidogo tu lakini si kuongezea fitina. Now umepewa contract State House, haupangwe kazi, unakaa tu, hiyo contract ikiisha, no one will trust you because umesaliti mwingine. Let us learn to be loyal. Let us learn to be loyal. And I want to warn hii watu wa Nyeri, tafadhali, kama ni pesa mnaletewa, mkule hizo pesa. Mkule hizo pesa. Mtu yote ya mlima, mkule hizo pesa. Mimi nililetewa pesa nimekataa. Nimekataa. Nimeletewa pesa nimekataa. Because mimi kama sio Riggy G singeajiriwa kazi. Kama sio Riggy G singekuwa mahali niko saizi. Niwache ya nini yeye? I cannot. Let us be loyal. So watu wa mlima tafadhali, rally behind His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua. And that is it. Kama atakuwa president, you never know. Matiang'i kama atakuwa president, you never know. Kama Kalonzo atakuwa president, it's okay. Kama Natembeya atakuwa president, it's okay. But the real issue here is loyalty. Rally behind Riggy G because sijaona makosa yote ya Riggy G. Sijaona makosa yeyote ya Rigathi Gachagua. Ile fitina ilikuwa State House pale ilikuwa hatari sana. Riggy G alikuwa askari na alikuwa mtu wa kumlinda President William Ruto. Washenzi wakarally behind Raila, wakakuja kumtoa yeye pale parliament. If Raila today leaves William Ruto, my friend, William Ruto will be naked na atadharau viongozi ya jamii ya Kalenjin. And in fact even MPs ya Kalenjin saizi wanazunguka every weekend wakisema, you know, tunaomba sana baba asiwache William Ruto, sababu akiwacha baba William Ruto kitaumana. That is your nonsense. Mulifanya ujinga kutoa Riggy G that time. That is your Foolishness. Mulitoa Riggy G na alikuwa anachunga rais. Now the king is naked. He is with Raila Amolo Odinga. Sasa sahi munaimba, munaomba that Raila asitoke kwa Ruto. Raila anatoka kwa Ruto, simuulize Malema. I'm not stupid to be with Riggy G. Mimi si mjinga. Na unajua mahali mimi natoka wewe? Mimi natoka ile sehemu. People are smart. I'm not stupid. So listen. Riggy G, no sorry, Raila atawacha Ruto. Na akimwacha Ruto, shauri yenu. Makosa si ya nani? Makosa ni viongozi ya jamii ya Kalenjin. And in fact, today, if Raila leaves Ruto, I think all MPs, all leaders, elected leaders in Kalenjin Nation should not even contest. Should not even contest. Because kura zitatoka wapi? Wakamba wametoka. Kisii gone. Luhyas gone. Mountain Kenya gone. Meru gone. Embu gone. Central gone. Masai gone. Mutakuwa wapi? Kwani kura zitatoka mbinguni? I cannot. I cannot. And let us not lie, the Kalenjin people. Let me tell you, the truthfulness is this. Let it hurt. Mumedanganya na bado mnajidanganya. You cannot cheat yourself. You cannot lie to yourself. Leo, interact with anyone, any Kalenjin man, any Kalenjin woman, mwenye anakaa Nairobi, mwenye anakaa Mombasa, mwenye anakaa Nakuru. Kwanza mwenye ako Nakuru alisema hata kama kura yake iko Kabarnet, he or she will not go to Kabarnet and vote in 2027. So let us not lie, let us not cheat the leaders that we have. Be truthful kama Malema bana. Hakuna Mkalenjin atatoka Mombasa 2027 kwenda kupiga kura Kerio Valley. Never. Hakuna. Ati atoke Marsabit ashike mzigo mpaka Bomet. No. Because leaders failed William Ruto. And it's a fact. Riggy G, wakati tulikuwa na Riggy G, alikuwa anamlinda na alikuwa anamkinga William Ruto. William Ruto naye akamea pembe. Akamea pembe mwenyewe. Akaungana na majambazi. Wakamtoa jeshi lake sasa. Ndio huyu Raila anaenda kumwacha yeye. Akimwacha sasa atakuwa wapi? Utatoa wapi kura, Arap Ruto? Utatoa wapi kura? Let us not lie. And Kalenjin people, please. Obokutit, ong'omitun, kikwo emet. I want to just request the people of South Rift, Baringo, Marakwet, Keiyo, and Nandi, please, kama for the sake of the future of the community, tafadhali mukuje DCP, mukuje kwa chama ya Riggy G. This is the party that will liberate the community. We no longer trust William Ruto, and we will no longer trust him. Yes, ngot ko samis moriat kobo kot nebo, but now he has failed the community totally. Ameharibu CV ya jamii, ameharibu, hakuna maendeleo kwa community in Kalenjin land, hakuna maendeleo. Watu ni kusema tu sababu ni yetu, ni yetu. Nonsense. We cannot trust that. Let me tell you, offices ya DCP itafunguliwa every county in Kalenjin land. We already have saizi as we speak, tuko na over 121, sorry, 112 former MCAs and even aspiring leaders who would want to join DCP as soon as possible. We will welcome them. But let me tell you, nimejaribu sana kumwongelesha watu wa rais. Kabla, even before you know me, nilijaribu sana. Nilijaribu sana kuokoa. And I was even giving out a leakage kidogo because nilikuwa najua mutamess. And I told you guys, you people, the moment mutatoa Riggy G, that is the end of William Ruto. That is a one term. You know? Na nilisema mapema sana. Munaenda munafuata Ruto, ati unawacha 6 million votes in Mountain Kenya. Munaenda mnatafuta 1.3 million votes in Nyanza. And even now, those people will not even vote. You know? You've seen ODM vile inaendelea. So Ruto atatoa pesa. When you say two term, two term ni what? Can you really give us, can you be logic? Give us facts. Ruto atatoa wapi kura? Na hajafanya kazi. Baringo hajafanya chochote. First lady anaenda kufungua sijui kitchen garden ama inaitwa nini? What is that? What is that really? You know, these are nonsense. I have seen even the leaders, and I'm interacting with the leaders. Let me tell you, I receive calls, I call with leaders in ODM, in KK. We normally talk. Those are my friends from Central Kenya, from Rift Valley. Kila mtu analia that State House, there is a problem in State House. There is a big problem at State House. There is even a time last year I met with some guys. Nikaambia jamani, let us save William Ruto. Kusave William Ruto ni kupiga hii wakora. You guys hamjui. Mkiona Farouk akienda jukwaa mnakimbiza yeye mtoe yeye because yeye ni mtu wa kwanza kumaliza William Ruto. Mkiona mtu kama Sudi, pa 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 mingi, mnatoa kwa jukwaa mnafukuza yeye because yeye ndio ameharibu William Ruto. Those are characters we don't want to even ningekuwa hiyo serikali, ningekuwa hiyo kwa hiyo serikali na ningekuwa hiyo mrengo, ningekuwa nimepanga hiyo goonism because hawa, those are the guys ambao wameharibu William Ruto. I met with them some January last year. Nikaambia guys, tuokoe William Ruto kabla hii maneno ijaharibika bwana. Ataharibu hii maneno, hii ni mbaya because we knew he was going to impeach Riggy G even in 2023. Na nikaambia wanaume wenye wanaharibu hii maneno yote ni wakina Farouk, wakina Sudi, pere pere mingi, pere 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 pere, as if hao ndio kuna mdomo mingi. Nikaambia wanaume kama ni hivyo, tuanze ile Makerere Langat, tunawafukuza kwa jukwaa, alafu tuweke Ruto kando peke yake, alafu aongeleshwe. Sasa angalia saa hii, one term is real. One term, one term is real. One term. Mnaogopa Sudi, mkiona Sudi ni kama mwingine alipata mbunge mwingine sijui ile anasema ati niko na Mungu yangu ya mbinguni na Mungu yangu ya dunia ni Sudi. Really? Really? Hiyo mchezo sasa haiko pande hii. Hii nyumba ingine kipya ya kiongozi truthful man Rigathi Gachagua will liberate the Kalenjin nation. We've seen, tunapata saizi, we have some leaders from South Rift, they want to join us. Then we have some leaders from Baringo, we have from Uasin Gishu County, several aspirants, they want to join this party. Yani maajabu, watu wanakimbia because no future in UDA. There is no future in UDA. There is no future in UDA. Only I want to one. The likes of Ngunjiri Wambugu, the likes of the former PS ya Riggy G, and watu wa Nyeri na watu wa Mlima Kenya, wacha nayo pusi. Rally behind Riggy G. Hii mambo yenyu ya kidogo kidogo kwa kina Wamuchomba. Wamuchomba tafadhali, I know uko na chama chako and you wanted Riggy G asimame kwa hii chama. Lakini hiyo ole wako tafadhali, kuja tuongeleshe dada. Kuja kwa meza, tupange mambo. Martha Karua, unaona kiongozi Martha Karua amekuwa sharp. Majuat. Unaona Linturi. Unaona huyu mwingine Muturi. You know, let us now reason together. Mountain Kenya hatutaki kusikia mambo madoadoa, sijui madoadoa. Chama ni DCP ya Riggy G, nothing. Hakuna chama kingine Mountain Kenya saizi. Ni kama UDA sasa imekwama tu Uasin Gishu peke yake. Tutatoa Baringo hiyo, hakuna chama inaitwa UDA Baringo in 2027. Tunang'oa yote. Pande ya South Rift yote tunang'oa. Hii vitu inaitwa UDA tunang'oa. Tunang'oa hiyo. Wacha ibaki peke yake pale karibu Sugoi na Lolgorian. This is real because ni yeye Ruto mwenyewe aliangusha serikali yake kwa kupenda. Aliangusha mwenyewe, alisponsor mwenyewe, akalipa mamluki pale bungeni kutoa yeye. So tumeanza sasa kuongea kurudi sasa ile kusaidiana. Cosmo Choy na Makarina, tafadhali wanaume kuja tuelimishe hii watu. Kujeni pande hii, hapana ogopa. Hakuna kitu pande ile nyingine. Come this, come cross, cross, tunawakaribisha. Makarina kuja, kuja ndugu yangu. Makarina kuja. Cosmo Choy kuja, Cosmo Baby kuja. Kuja tuelimishe hii watu vizuri sana. Na mimi nataka nionye nyinyi. Siku ile Cosmo ataenda Amerika, ndio mtajua hii Kenya kumbe inaelekea wapi. So Cosmo, wewe tulia ndugu yangu, lakini wewe kuja pande hii. Na Cosmo ujue huwezi kuwa mbunge Embakasi East kama uko UDA, you know that. So wachana, don't waste time brother. Cross over. Hakuna mwaka mbili nini tumevumilia. So what is there? Nimeona some guys from Uasin Gishu County. Mimi si Mnandi, na msikize kwa makini, mimi si Mnandi. Hii tu ujinga hii ati mnatusi Malema hii, mimi ni legend, I'm a legend blogger. Hiyo mtakaa na mtajua 2027 mtakuwa wapi. Hii upuzi hii kidogo kidogo hii ya bloggers hii kidogo kidogo wanajifunza hii, hiyo bado, hiyo tumepita hapo.
Kile tu nataka niwaambie, Ruto is just a one-term president. He has done nothing and we will not rally ati anatumia community kama political security. A Kalenjin nation name imeisha. We will no longer allow him kuja kutuharibia jamii. Ameharibu jamii mpaka no one trusts us at the moment. No one. Hakuna mtu ana trust jamii, yani mtu anaitwa Kalenjin. Sasa mpaka saa hii watu wamekataa hiyo jina inaitwa Kalenjin. Mimi am a Tugen. If you are a Nandi, you are a Nandi. If you are a Marakwet, you are a Marakwet. If you are Kipsigis, be Kipsigis. Hii mambo ya kujumlisha sisi after every 5 years mnatupeleka pale Kapkatet, ati Kapkatet, mnatupeleka Kapkatet kuja kutudanganya for another 5 years. William Ruto, President, tulikusaidia ndugu yangu. We assisted you for free. We never knew you utakuja kuharibu jamii. Jina la jamii imekwisha. Imeoza brother. Imeoza. Kalenjin imeisha. Hiyo jina ile Kalenjin imeisha. So kila mtu akae na kwao. Wache mimi nikae na Tugen. Wache Kipsigis wakae. Wache alafu sasa watu wajipange. Because we no longer have the name. Uongo mingi, fitina mingi, propaganda mingi, nothing. Mingi, hakuna kitu. Mpaka lini ndugu yangu? Lakini bahati mbaya kama hiyo idea ningekuwa nayo 2023 tulikuwa tumepanga, and I know those guys we met in Nairobi because tulikuwa tupange tukuokoe kama rais. Tulikuwa tumeona ujinga ya watu fulani wakina Farouk pale State House at the end superpower. My friend, we had Clinton, we had Obama wenye waliua sijui Gaddafi ama nani, wako nyumbani. Wewe ni nani saizi? Hii maringo kidogo Farouk, hiyo maringo kidogo hiyo uliharibu jina rais mpaka sasa jina hana. Umeharibu wakina Sudi kuzunguka hapo sijui nini nini sijui hii sijui nini. My friend, pesa kidogo hiyo umepatapata kwa njia nyingine namna hiyo, wewe mumeharibu jina ya rais, na tulikuwa tunampenda na tulikuwa tunampenda sana. Mumeharibu mpaka amepotea. Nyinyi mumechang, yani I wish ningekuwa kwa hiyo mrengo yenu hiyo. Ningekuwa nimepanga hii mambo ya Farouk kusunguka sunguka Rift Valley wao sijui every weekend anatolewa jukwaa anapigwa nyaunyo anatoroshwa because yeye hiyo image ndio ameharibu rais wa nchi hii. So saa hizi kwa ubaya mumeshaharibu, imeharibika. So ile kitu iko, DCP party imeingia, inaingia Rift Valley sasa kwa kishindo, inaingia Baringo, inaingia Elgeyo Marakwet, inaingia Pokot, Western Pokot, inaingia Turkana, inaingia Western, inaingia Uasin Gishu, inaingia kwanza director of elections anatoka Uasin Gishu, inaingia Nandi, inaingia Kipsigisland, Narok, everywhere in Rift Valley. And let me tell you, for those people wenye walikuwa wamekomaa kidogo wakati wa Moi, Rift Valley walikuwa wanaishi kama jamii moja, the Kipsigis, sorry, the Kalenjin Nation, the Turkanas, anybody, Samburus, Masai walikuwa kama jamii moja. Ruto ameingia, amegawa yote mpaka sasa. Sasa kuna Tugen, kuna Marakwet, kuna Kipsigis, kuna Mkeiyo, na unajua Mkeiyo president yao ni Chris Kiptoo. Mkitoa tu hiyo Chris Kiptoo kuisha mambo yenu. Alafu sasa Nandis. So mambo imeharibika Mrenju. Kikwa Ruto ka mtafuta namna nyingine Mrenju. Na Ruto sasa hasikii maneno saizi, is like an wounded lion. Hakuna kitu anasikia saa hata mfanye nini. Mkuje kwa chama kamili ikiwa fresh. Mkuje wale watu wale wakuji kama vile tulisaidia siku ile. Mambo ni kusikia, yani kusikiza mwananchi ni kitu ya maana. Ati unaenda unateremsha wheelbarrow, wheelbarrow ni vitu gani? Wheelbarrow ni kitu gani saizi? Wheelbarrow imesaidia nini? Baringo nothing. And you guys, let us not lie. You cannot cheat yourself. You can cheat your brother, but you cannot cheat yourself. You can't cheat the community. Ati kuna kazi imefanyika. Ati ya nyumbani bado sijui bado nini, hiyo hakuna. Even if you do anything, sijui what saizi bwana rais. Mambo ni mbaya na imeharibika. So saizi mambo ni kushikana, to join the hands with the deputy president, the legitimate deputy president. Kindiki anajua mambo yake ni mbaya, Mbeere huko ni mbaya, huko Siakako ni mbaya, huko Tharaka Nithi ni mbaya. He cannot even convince anybody. Hii Mbeere hii, kama yeye ni mwanaume, hii Mbeere North mweke by election tuone kama utachukua.
Hii ya Baringo hii mnaona hii, tunajua na tunajua vile tutafanya hii ya Baringo ya Senate. Hii mchezo yenu mna hakuna hiyo. Mmesikiza na mnanisikia? Muingie chama kamili inaitwa DCP. Yaani sikiza ground. Nyumba ya mama mboga, boda boda, mekanika, hustlers wote ambao walidanganywa na Ruto. Sasa can you imagine eti wanafanya mambo na empowerment, kuja kufanya michango sijui wapi na wapi. Listen very carefully. UDA walifanya hiyo kitu inaitwa economic block to every county. Walifanya at least around how many counties? Economic block. Walikuja Baringo, we wasted our time, we met an agreement, up to now nothing. Wakaenda Bungoma, up to now nothing. Tulisign chafu, uongo na propaganda, hakuna kitu. Sasa wanaanza tena kusema harambee ya kusanya sanya watu na tu pesa kidogo kidogo. Nyinyi mkula pesa. Mimi mwenyewe nilikataa pesa mrefu. Nilikataa pesa. Na wanajua nilikataa pesa. Mimi ningechukua pesa hata by the way, hiyo pesa ningechukua ningeenda hata kujenga nayo nyumba ama kununua direct nyumba apartment pale Kilimani. Lakini nilikataa sababu ya msimamo yangu kama GK Malema mwenyewe. Mimi mambo zingine mimi siwezi nunuliwa vile mnafikiria. Wale walinunuliwa, shauri yenu, because you have only 2 years to leave that office. So one term Arap Ruto. Were maboti nywe. Bota makoraek we. Bota makoraekuk, makoraekuk. Chikirotike mwenyewe. Sese ni kuk machenga ini. Mwingine anaenda anasimama atasema ati pia, yani pia Farouk, sijui ni pia manini. Hata sijawahi ona Farouk akitoka out of this country. I don't know why, sijui kama kuna passport. Sijawahi ona Farouk akitoka out of this country, lakini anazunguka Kenya every corner. Ati anaenda kuendorse. Yani I've never seen something like that. The community old men, that is the elders from Kalenjin Nation, sat down na wakasema Ruto anatosha even before he became president. Lakini sasa pia anakuja kusimamisha my good friend Aaron Cheruiyot ati huyu ni spokesman, sasa rais hayuko. Ati Aaron Cheruiyot ndio ataongea on behalf of the community. Farouk, what kind of people are these? Yani of all the people, Farouk anakuja anaambia jamii ya Kalenjin ati sasa ile rais hayuko, eti the person who will be speaking on behalf of the community ni Aaron Cheruiyot. You know Aaron Cheruiyot, and I want to tell you, I have only 4 leaders left now. Mulikuja mkafyeka sisi, mkapiga Gideon Moi. Hatukujua. Hatukujua hiyo mpango yenu. Sasa sasa hivi wamebaki wanne. Wamebaki mtu anaitwa Ngeno, Cheruiyot, Mandago na Murkomen. Oranyo, anyone associating himself with William Ruto saizi, shauri yako. You will never be the community spokesman. Never. Na nataka niambie Murkomen, kaa rada ndugu yangu. Umepangiwa hata hii maneno hii kelele kelele mingi hii, I know. Even juzi wakati Baringo, I know everything. Wakati bandits walikuwa Baringo, kabla uende pale bana Murkomen, wakati ulikuwa unaenda Loruk hapo kambi samaki, kuna kiongozi alitoka Nairobi usiku na akaenda kupanga panga maneno fulani so that hiyo coincidence uko pale risasi ikalia na hujashika hiyo mtu, na nilikuambia shika yeye na umekataa. Bana Murkomen, bana ogopa hii watu. Pesa zilitoka Eldoret, they sponsored them eti ukuharibie jina, ati wengine wanatafuta succession ya 2032. Wewe Murkomen, wewe kaa smart ndugu yangu bana CS. Hii vita unapigwa ya insecurity pale Baringo ni succession ya 2032. Eti wewe jina yako iharibike. Hata saa hii if you today go to Baringo, just to go, utasikia tena risasi inalia. Sababu wanataka kuintimidate wewe, inaonekana hujui kazi. Wewe tumia remote, nyorosha kazi kama uko mbali. Tunajua 600,000 ilitoka Eldoret, jioni ikafika Kabarnet, 8 na 8 wakakula, 8 na 8 wakakula. So hii ujinga ya viongozi kupigana ndani na ndani, hiyo itaisha. So tafadhali na msikize jamii, Ruto anaenda nyumbani. Kipkwa Arap Ruto mreju. Oranyo kipkwa gaa. Kipkwa gaa. Angot ko mameche soko kai. Aon Farouk. Aon makora andano kure Sudi.
Aon chelososiek chon tugul koba gaa kabisa kubek. Wacha wakwende kabisa, wacha watoke kabisa, wasionekane na karibu na Ruto. Na muite Ruto sasa, wazee wamuite Ruto muongeleshe. Bure, mambo sio mzuri. Na mimi nawaambia nyinyi ukweli. Nitakuja kuwa daraja. Na let me tell you, hii maneno ikienda namna hii, hii Malema mnatusi saa hii, mtakuja kuwa daraja, nitakuja kuwa daraja, daraja yenyu sasa ya kuvuka kwa hii serikali ingine inafomiwa 2027. Muendelee kunitusi, lakini siku moja mtanikumbuka kama Malema msema ukweli, kama Riggy G, nitakuwa mtu wenyu ama mtu mtakuwa mkitumia kufika kwa ile serikali inafomiwa. Sababu mumeniambia hii, mumeharibu hii, hamutaki kusikia, hamutaki advice, muharibu. Akorkor, akakwany, kuloku musar, kuloku ne, potongo. Back to the people of Mountain Kenya. Please respect Riggy G. Respect Riggy G. Respect Riggy G. Rally behind him. Pale mbele si mbaya. Pale mbele si mbaya. Pale mbele si mbaya. Si mbaya sana. Haya, haya, haya. Wacha nisome comment sasa ya hii washenzi yangu kutoka Nandi. Mtakuja kulia mreju. Hii matusi, hii mtakuja kulia siku moja. Mtakumbuka nilikuwa naambia nyinyi ukweli. Mumeharibu serikali yenyewe kabisa. You don't want to advise the president. Mumeharibu mpaka imeharibika. If today Raila leo akitoroka, Raila leo akitoroka, Ruto atapata wapi kura? Atapata wapi kura? Yaani mnakaa hapo hapo Chai, hapo Silverline, mnakaa pale hapo hapo Kericho hapo hapo, mnakaa Kabarnet hapo, mnakaa kwa, hata wengine hata hawajai toka nje, wanakaa tu kwa ndani ya nyumba, ati wanaona tu Ruto, ati nyinyi hamjui Ruto bwana, nyinyi hamjui Ruto. My friend, kura haiwezi ibiwa saa hii. Kura haiwezi ibiwa. Hakuna mtu amewahi kuja na strategy. And I think I remember one of the leader, I don't want to mention his name, aliniita akaniambia, the leaders surrounding President William Ruto hawana wisdom, and it is true. And I want to go back to nominated MP Kosgei. Kosgei, Bishop. Bishop Kosgei, I'm talking to you, brother, because I'm kama naona hapa hivi. Please, you are the one accessing William Ruto right now. Kuna siku ulisema ulienda State House ukapata eti wale wanatoka, vijana wale wana advise rais ni wajakomaa. Sasa umekomaa, you fully access president right now. Where is your voice? Where is the wisdom? Bado unadanganya rais. Bado unadanganya rais. Hata hii senator ya Baringo hamtachukua, no, UDA will not take. Hii ya Baringo hii haitaenda. Hii ya Baringo hii, UDA will not take it. For what? These people, watu wa Baringo saizi will discipline William Ruto. And you know that. And you are keeping quiet. You've not told the president. The likes of Kiborek, you know, hamjaiambia rais. Mambo sio kuzuri ground. Everyone anajua ground ni mbaya. Wakina Sirma mzee mwenyewe, governor wa Rift Valley, mumekataa kuambia rais ukweli. Alafu kiumana pale mbele atakuja kulia hapo chini, ata kulialia hapo, ati sijui nini kwa nini. Hakuna rais. Ukikuja kulilia jamii, it will be too late, brother. It will be too late. It will be too late. Hiyo hakuna kura ya huruma saa hii. Wakalenjin watapiga kura ya development, si ya huruma. Thank you.
You are watching Wasos TV.